Nafikiri kama utakuwa na kumbukumbu vizuri utakuwa unakumbuka au unayakumbuka mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya mwanamuziki H Baba na star wa filamu IreneUwoya kwa miaka ya nyuma. Kipindi kile walikuwa na mahusiano, lakini kwa bahati mbaya kufikia 2012 walikuja kuachana vibaya, kwa sababu kila mmoja alizungumza makubwa kumuhusu yeye. Uwoya aliongea makubwa sana akimsema H Baba, lakini pia H Baba akizungumza mazito akimsema Uwoya. Ilikuwa ni issue kubwa sana kwa kipindi kile, na hakuna ambaye pengine alidhani inaweza katokea siku moja wakaja wakamaliza tofauti zao au wakarudiana, kwa sababu H Baba alisema moja ya sababu ilipelekea wao kuachana ni kwa sababu Uwoya alitoa ujauzito wa H Baba. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya sababu kubwa ambayo ilipelekea H Baba na Uwoya kuachana. Kwa hiyo maisha yakaendelea, kila mmoja akawa na maisha yake. Sasa H Baba ameanza kuibua mapya tena kupitia mitandao ya kijamii, hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu nimeona aliposti kwanza picha ya IreneUwoya, alafu akaandika pole sana, alafu akamtagi IreneUwoya akasema kwa msiba wa babu yetu kipenzi, Allah akutie nguvu, Allah kulinde, Allah akusimamie, nitunzie damu yangu. Alafu akaweka hashtag tuendelee kuitunza siri yetu na kupenda pia, akasema damu nzito kuliko maji. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao ameuandika hapa, na kama unavyoona anampa pole Uwoya kwa kufiwa na babu yake. Na juzi kati hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram Uwoya aliposti kwamba ana msiba, lakini pia niliona Johari akimpa pole Uwoya kwa kufiwa na babu yake. Kwa hiyo H Baba anampa pole Uwoya katika hilo, lakini pia ameongea makubwa kwamba akamwambia Allah akulinde, Allah akusimamie, nitunzie damu yangu, tuendelee kuitunza siri yetu na kupenda pia. Unaona hapo, nitunzie damu yangu, tuendelee kuitunza siri yetu na kupenda pia. Damu yake ya nani? Kwa sababu Uwoya yuko na kijana wake wa kiume yule. Sasa je, anamaanisha damu hiyo ambayo itunzwe na Uwoya ni damu gani? Maswali yamekuwa ni mengi sana hapo, lakini pia amesema na kupenda pia, akamwambia Uwoya, alafu pia akamwambia tuendelee kuitunza siri yetu. Siri ipi ambayo pengine H Baba anamaanisha hapa? Kwa hiyo ni moja kati ya posti ambayo imeacha maswali mengi kweli kweli kwa watu. Of course hawa walikuwa ni wapenzi kwa miaka ya nyuma, na kama nilivyosema mwanzo waliachana vibaya. Umeona kila mmoja akizungumza mabaya makubwa kumuhusu mwenzake. Haikuishia hapo, lakini pia akaja tena akaposti tu picha ya Uwoya, alafu akaandika mama la mama. Picha tu ya Uwoya alafu akaandika mama la mama, ikaishia hapo. Unajua zile. Kwa bado amekuwa na mwendelezo wa kumposti IreneUwoya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nikapitia posti nyingine ambayo hii ameposti masaa machache yaliyopita, alafu akaandika mwacheni mama la mama, posti ambayo inamuonyesha Uwoya akiwa na mtoto wake. Unaona? Kwa hiyo ni bado anaendelea kumposti Uwoya. Unajua zile watu wanamwambia kwamba ulishamwacha ukazungumza mengi kumuhusu yeye, inakuwaje leo tena unaanza kumposti Uwoya? Kwa hiyo posti zake zimekuwa zikiibua maswali mengi, kwa nini H Baba anamposti Uwoya, lakini pia kile ambacho amekiandika kwamba aendelee kumtunzia mwanae, lakini pia waitunze siri yao kwamba anampenda. Lakini pia ukiangalia kwenye ukurasa wake hapa kwenye profile picture ameweka picha ya IreneUwoya kama vile Harmonize ambavyo amemweka Kajala. H Baba pia yeye kwenye ukurasa wake huu ukiangalia hapa kwenye profile picture ya Instagram ameweka picha ya IreneUwoya. Kwa hiyo ni matukio ambayo bado yanaendelea kuacha maswali mengi kwa watu, nini ambacho kinaendelea hapa? Unajua zile wamerudiana au H Baba anataka tena mahusiano yao ya zamani kati yake na Uwoya yaweze kurudi? Ni maswali ambayo kiukweli kila mmoja amekosa majibu, lakini ambalo pia limeacha maswali mengi ni hiyo kumwambia kwamba nitunzie damu yangu na tuendelee kuitunza siri yetu na kupenda pia. Kwa hiyo hapa sasa maswali ni makubwa, hatujui nini ambacho H Baba anamaanisha, damu yake ipi ambayo pengine anataka Uwoya amtunzie. Lakini kumekuwa na maoni ya watu wengi kwa kile ambacho H Baba amekiposti. Naomba nipitie baadhi ya watu na nione na wao walikuwa na wamezungumza nini kwa hiki ambacho H Baba amekiandika kumlenga Uwoya, kwa sababu hakuna ambaye pengine alifikiria Yanaweza katokea haya, labda anaweza kuposti hivi kwa sababu ya kuachana kwao haikuwa na usalama kabisa. Kila mmoja alizungumza makali kumhusu mwenzake. Of course hawakuachana vizuri, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuona H Baba pengine anamposti Uwoya na kuanza kuandika vitu kama hivi. Kwa hiyo nikipitia maoni ya watu hapa, kwa mfano hii hapa ambayo alimposti Uwoya na kumwambia kwamba aitunze damu yake na waendelee kutunza siri yao. Hii ali mute comment, kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano huwezi pia ku comment. Hii pia ya pili ame mute comment, kwa hiyo huwezi pia kuandika chochote. Lakini pia hii ya tatu ambayo ameposti muda mchache uliopita, nimeona hapa ameacha wazi. Umeona watu wameanza kuandika comment zao. Kuna huyu hapa ameandika, haya maisha jamani, nakumbuka ulimdhalilisha huyu dada, maneno machafu ulimchafua miaka ile da. Umeona? Alafu huyu mmoja naye akaandika, tunajua ni mwanamke wako. Umeona? Huyu ni shabiki, yeye amesema kwamba wanajua kwamba ni wana mahusiano, kila mmoja amekuwa na ya kwake. Lakini pia huyu mwingine ameandika umehamia humu, alafu anamuuliza H Baba. Mariamu anamwambia amerudiana kwani? Anamuuliza H Baba kwamba vipi, umerudiana au inakuwaje? Lakini kuna mmoja anasema wewe ndiye umwache, unatafuta kiki kupitia yeye. Alafu mwingine anasema kaka, kwani yule mtoto si wako jamani? Mtoto wa Uwoya yule, kwamba ni wa H Baba. Mashabiki wanauliza, wengine wanamwambia hivyo. Huyu anamwambia bado unamkumbuka aliyewahi kuwa mwandani wako? Yes. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti kwa kile ambacho H Baba amekifanya, na mimi mwenyewe pia nikuachie wewe utuambie katika hili una mtazamo gani? Nini ambacho pengine H Baba anamaanisha hapa kwamba hamtunzie damu yake, lakini pia hiyo siri ambayo ipo kati yao aendelee kuitunza, na amesema hapo kwamba nakupenda pia. Unaona, mimi nataka nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani katika ile ambalo H Baba amelifanya hapa, kumposti Uwoya mara tatu, lakini pia ukiangalia hapo kwenye profile picture ameweka picha ya Uwoya. Je, mahusiano yamerudi au anatamani tena kurudi kule ambapo pengine mwanzoni alikuwa naye? Niachie maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Walisema nimepotea, wengine nimevulia, wote wote, doze aya, doze doze, mama wewe, doze aya, doze doze. Msukuma ndo mimi na sukuma, nimekuja da kuwa sukuma, Msukuma mimi na sukuma, nimekuja da kuwa sukuma, wote sukuma, mama we, sukuma sukuma we. Sukuma, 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 sweka. Ili ni te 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 temeko, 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 eh. Sukuma. Oh, mama wale, ah, maisha kinafiki yamejaa bongo, maisha kinafiki yamejaa bongo, mchana mnacheka eh,